Mungu mtakatifu, Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mweza. Tunasema asante kwa yote unayetulinda, kwa yote unayetupa ulinzi wako. Baba, sina kitu cha kupa mbali tunaacha mioyo yetu ipate kukutendea wewe kazi. Nasema asante, unatuonekania Baba usiku na mchana, tunaona kwamba wema wako unazidi kutuonekania. Baba, tunasema asante, wewe ni Mungu unayetupenda, pia nasi tunakupenda e Mungu. Asante Bwana, umechukua muda huu wa kuomba kidogo ili maneno haya ambayo ninaiandaa, e Bwana, yapate kuwa fundisho, yapate kujenga mioyo ya vijana na watoto, kwa wanaume na kwa wanawake. Baba, ninasema si kwamba nafanya haya ni kwa faida yangu mimi mwenyewe. Sijafanya haya Baba kwa kusema kwamba ninataka nijionyeshe kwa watu, bali ninataka tubadilishe mioyo ya vijana. Mbali Baba, ninaomba unisaidie ili tupate kubadilisha mioyo ya vijana, kwa sababu mimi ni kijana kama wenyewe. Endapo ninaona mambo sio mazuri ambayo nayafanya, ni nani atakayewashauri kama sio kijana mwenzao? Baba, nimechukua fursa hii, nimeamua kushuti video ndogo hii, Mungu upate kunibariki na watakaisikia Baba ipate kuwajenga katika mioyo yao. Ni katika jina la Yesu na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, watumishi wa Mungu mtakayenisikia, nimeamua nichukue fursa hizi na masaa haya na dakika hizi ambazo tutazitumia hapa kwa muda mchache, kwa sababu ya kuelimishana katika neno vijana, na nimeandaa kichwa cha neno, nimeandaa kuhusu kutii. Na kuhusu kutii nimeandaa vitengo viwili: watoto kutii wazazi, na nimeandaa kutii kwa waamini, kutii uongozi wa kanisa. Ila nimeenda tu kwenye neno moja, ila nimetenganisha tu tofauti wa kutii kwa sehemu mbalimbali. Nimesema kwamba nitaongelea kuhusu watoto kutii wazazi wao na waamini kutii kanisa na waamini kutii uongozi wa kanisa. Na si kwamba nitasema kwa mawazo yangu, sio kwamba nitaongea kwa maneno yatakayotoka kichwani kwangu. Hapana, tutasoma neno na hilo neno tutalifafanua tuone neno linasema nini, na neno hili limeandikwa kwenye Biblia, limeandikwa kwa maana gani na limeandikwa kwa manufaa gani? Je, wewe utakayelisikia utalishikilia kwa mafundisho gani ambayo utasikia neno hili? Utalishikilia kwa mafundisho gani? Je, utalishikia kwa mafundisho ya kukujenga, aidha utachukulia kwa mafundisho ya kukuweka kwenye hali ya uhuni? Ninaongelea neno kutii.
Na zaidi sana nimesegamia kwenye vijana, nimesegamia kwenye vijana. Ninaamini kuna vijana ambao wameokoka, ambao wamekubali maisha yao kuyatoa kumtumikia Mungu, na kuna vijana ambao wameokoka ila wako kama hawajaokoka. Yaani sijui ni waweke kwenye nafasi gani. Tunaweza tukasema hawajaokoka na wameshaokoka, kwa sababu kama ni misingi ya kuokoka utawaona wanaifata kabisa, na kama ni sio misingi ya kuokoka utaona wanaifata kabisa. Sasa hawajulikani wako nafasi gani. Hiyo kundi ya vijana kama hao katika kanisa na wenyewe wapo, na kuna kabisa yani vijana ambao hawamjui kabisa Mungu, ambao wenyewe bado wamepelekwa kabisa na mambo ya dunia. Ninaamini kwamba maneno haya yatawafikia na mtayasikia. Ninaomba yapate kuwabadilisha, na ninaomba Mungu wangu mimi wa mbinguni aliyenijalia, aliyenituma, aliyeniambia ya kwamba nifanye mambo kama haya, ninaamini atakuokoa mahali ulipo kijana ambaye uko vuguvugu, hauko baridi na uko moto. Video hii itakuokoa wewe ambaye haujamjua kabisa Mungu, ambaye haujakubali Yesu kuwa mwamba wa maisha yako, bado uko kwenye hali ya dunia, bado unashughulika na mambo ya dunia, bado unafanya dhambi za kila aina zinazofahamika dunia nzima. Nikisema dhambi zote za kila aina zinafahamika, sijui Kiswahili changu kama kinaeleweka. Dhambi za kila aina, kama bado unazo, unazifanya dhambi kama hizo, haujaokoka, ungali mtu wa mataifa, haujamjua Mungu. Nasema video hii ikufikie, unielewe na kunisikia, upate kubadilisha maisha yako. Hakuna maisha mazuri, hakuna, hauwezi ukaishi maisha mazuri endapo haujamkubali, haujakubali kufata njia mojawapo ya kumpenda Mungu. Sijasema, sijakulazimisha ya kwamba ni lazima tuokoke kuwa Mkristo. Kuna njia nyingi za kumfata Mungu, ila mbali uangalie ni njia gani ambayo inamtamka Mungu kuwa mwamba wa Mwokozi, inamtamka Mungu kama ni Mungu wa kweli ambaye tunamwabudu sisi. Lakini usifate njia ambayo wanasema jina la Mungu lakini hawako kwenye misingi ya kimungu. Na sijakuamurisha kusema mpaka uokoke kwenye kanisa ambalo inawezekana rafiki yako analiabudu, inawezekana hata mimi ninaliabudu. Sijakulazimisha. Unaweza ukatafuta tu kanisa yoyote ila ambayo unaweza ukajisikia ukaingia, mradi ubadiliki, mradi uokoke, ubadilishe maisha yako, upate kuwa mtu mwema, upate kuwa mtu ambaye utakayobariki wengine, uwe baraka kwa watu, usiwi chachu kwa watu, usilaumiwe na watu, watu wasikushutumu mabaya.
Ewe kijana mwenzangu nayekwambia, nimesema nimesegamia zaidi sana kwa vijana, kwa sababu nchi ya Marekani hapa tulipo, vijana wengi ambao tumetoka Afrika tunakuja hapa Marekani, na ambao walikuwa wanafanya kazi za Mungu Afrika na ambao walikuwa hawafanyi kazi za Mungu Afrika, sisi wote tukifika hapa Marekani, kuna shetani ambaye iko nakaribisha vijana. Kuna shetani pepo mbaya ambaye iko nakaribisha vijana, na hata kukaribisha kwa kukurupuka uone ya kwamba shetani ananikaribisha, mbali atakukaribisha taratibu taratibu, na hautajua na hautaelewa kama tayari shetani amekukaribisha katika kazi yake, na upate kumtumikia na upate kuwa agent wa kutangaza kazi zake. Inaongea kwa vijana. Neno la siku ya leo ni kutaka we kijana ujitambue, we ni nani, una manufaa gani katika jamii, una manufaa gani katika familia yako, una manufaa gani kwa watu ambao wanakuzunguka. We kijana mwenzangu, tutasoma neno ili upate kujua umuhimu gani wa wewe kijana, umuhimu gani wa wewe mtoto, pale mama yako na baba yako pale baba yako na mama yako Mungu anawajalia wanapata ujauzito wako, hawana matumaini na wana akili ya kujua kwamba kiumbe hichi ambacho Mungu ametujalia ametupa, kama mtatoka kiumbe cha aina hichi, mbali huwa wanajua kwamba ni mtoto, lakini Mungu mwenyewe, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anajua kwamba mtoto yule ambaye yuko katika tumbo wa mama yule ni mtumishi wangu. Mtoto yule ambaye yuko katika tumbo ya mama yule atakuwa ni rais. Mtoto yule atakuwa ni mwalimu. Mtoto yule atakuwa ni mwinjilisti. Mtoto yule atakuwa mjumbe wa kanisa. Anajua Mungu, lakini kwa sababu ya misukosuko ya ulimwengu na changamoto na utandawazi na teknolojia, mtoto akizaliwa, namba 1 ambao wanaharibisha watoto ni sisi wazazi. Namba 1 ni sisi wazazi, kwa sababu imagine, tuangalie mtoto endapo anazaliwa anakuwa bado ni mchanga, ni mdogo, hajafahamu hali yoyote ya ulimwengu, lakini endapo anaenda na kuwa kidogo kidogo, vile vitu tutakuwa tunamuonesha na kumfundisha ndivyo vyenye mtoto atachukua na kushika na kuweka akilini, kusema maisha ya baba na mama huwa tunaishi hivi. Kwa hiyo ninawashauri sana wakina mama, sipo huko, lakini niko kwenye lengo la watoto. Neno ambalo tumeandaa leo ni neno kutii, lakini nimeenda tu nimeruka kidogo huko, lakini sipo huko. Angalieni sana wakina mama katika kulea watoto. Angalieni ni malezi gani ambayo mtaikaa kama baba na mama, ambaye mtoto atasoma kipindi anaenda na komaa, kipindi anaenda na komaa. Ni malezi gani yenye mtoto atasoma kipindi anaenda na komaa? Basi nilitaka niongelee hayo ili vijana wenzangu mpate kunielewa wapi kwenye naenda, mpate kunielewa wapi kwenye naelekea. Nataka tusome neno kidogo, tuone neno la Mungu linatuambia nini. Tutasoma Nimechukua neno kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watihini wazazi wenu katika Bwana. Haijasema watihini wazazi wenu katika Marekani, haijasema watihini wazazi wenu katika hali ya kutenda dhambi, katika hali ya kushutumiwa na watu. Wamesema, neno linasema kwamba watihini enyi watoto watihini wazazi wenu katika Bwana. Katika Bwana. Endapo unazaliwa, Mungu anakuwa anajua kwamba huyu ataenda kwa misingi yangu mimi Bwana. Lakini endapo yanakuwa kunakuwa mabadiliko mengine, ni kufuatana na hali ya kuishi, hali utakayokuta ulimwenguni ndio itakayokubadilisha. Lakini malengo ya Mungu haijawa ya kusema kwamba wewe huje uharibike. Malengo ya Mungu ni amekuleta hapa ulimwenguni uje kuwa mtoto mwema, uje kuwa mtoto ambaye utakayetii wazazi wako, utakayetii maneno ya wazazi wako, utakayekuwa mtu mwema kwa watu, usikuwe mtu wa kushutumiwa na majirani, usiwe mtu wa kushutumiwa na marafiki zako. Acha tuendelee na neno, tusome, tuendelee na mstari wa pili. Mstari wa pili unasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri, amri hii ndiyo amri, amri hii ndiyo amri ya heri, ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Tatu nasema upate heri, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi, hapa inaongelea wazazi nao, inaongelewa wazazi nao. Sura ya kwanza na ya pili imesema kuhusu watoto kutii wazazi, na sura ya tatu imekuja kuongelea kwamba wazazi nao tusiwakosei watoto. Tusome tusikie inasemaje sura ya tatu. Kumrazi ni sura ya 4. Sura ya 4 inasema, ninyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, mbali waleheni katika adabu na mahonyo. Na mahonyo. Mahonyo ni kitu gani? Sisi wote tunajua honyo. Endapo unafanya kosa, mzazi anakukaripia, anakupa honyo. Aidha unafanya kosa, anasema fulani, kitendo hiki ambacho nikifanya si kizuri na sitaki kiendelee, kikomee hapo. Hiyo ni honyo ya mzazi. Waleheni katika adabu na mahonyo ya Bwana, na mahonyo ya Bwana. Mahonyo ya wazazi yasiyo mahonyo ambayo yatatoka kwenye akili yao, yawe mahonyo ambayo yataendana na mahonyo ya Bwana. Mzazi anaongea, mzazi atasema tu, lakini atakayonena yanaendana na mahonyo ya Bwana, yanaendana na maneno kutoka kwa Bwana. Endapo mzazi anaongea, ufahamu ya kwamba lile neno ambalo ameliongelea Hajasema, alijatoka akilini mwake, mbali ujue kwamba limetoka kwa Bwana. Mpaka ameamua kukwambia, ujue kwamba limetoka kwa Bwana. Vijana wengi tunaangamia kwa kukosa kusikiliza mashauri ya wazazi. Na sasa hivi staili ambayo tumechukua, mzazi anaweza akakuikalisha chini akakuita, mwanangu, ninataka kuwa na mazungumzo na wewe mida kama ya jioni. Kwa hiyo ukiwa na muda, ukifanya mambo yako, ukiona tayari umemaliza, uko tena busy, unaweza tukaikaa jioni, kuna mambo fulani nataka tuongee, kuna mambo fulani nataka tuongee. Ninajua kwamba utajiuliza maswali mengi, hivi baba anataka kuongea na mimi nini? Aidha mama anataka kuongea na mimi nini? Endapo tafika jioni, yale masaa mlikubaliana mtaongea, bado maswali najiuliza mpaka na tayari katika kujiuliza maswali, na wewe tayari unakusha jipa na majibu utakayowajibia. Basi masaa yanaenea ambayo mlikubaliana na mama, mama anakukalisha chini, na kama watakuwa na baba pale, wanaanza kukwambia, mwanangu, tunakupenda sana, hatupendi ya kwamba uharibikiwe, maisha yako yawe maisha mabaya, yawe maisha utakayoishi maisha ya shida. Mwanangu, siku hizi tunaona tabia zako sio nzuri, tabia zako ni mbaya, unakuwa unaenda unarudi usiku sana, na kurudi kwako usiku unakuja unalewa pombe, na kulewa kwako pombe unakuja na makesi ya kupigana, umefanyana hiki na hiki. Mwanangu, sisi kama wazazi wako tunakwambia achana nayo mambo, acha kutumia pombe, pombe ni mbaya. Wanakwambia hayo, mwanangu, tunaona hali yako ya kuishi, unazozana na majirani sana, unatukanana na watu sana. Mwanangu, acha tabia kama hizo. Mwanangu, wanakwambia mambo mengi sana kama wazazi, wanakwambia maneno mazuri ya kukujenga wewe uishi maisha yaliyo bora, uishi maisha mema na watu ambao watakusoma wewe kijana, wakusoma huko kijana mwema mbele ya watu, mbele ya jamii, wakuone uko mtu mwema. Na huo utu mwema ambao utaonekana kwa watu utatokana na wazazi wako, ndio wamekupa utu mwema. Lakini endapo kijana mwenzangu, ni huruma sana endapo unachukua uamuzi wa kujitenga na mashauri ya wazazi wako, utaangamia. Ninasema ukweli, tena nasema ukweli, utaangamia na utafika mahali pabaya ambapo utafikiria baba na mama walikuwa wananiambia hivi, walikuwa wananishauri hiki na hiki, walikuwa wananiambia hiki na hiki, lakini unaanza kutegemea kwamba upate yale mashauri, lakini unakuta tena labda yamkini hawapo tena ulimwenguni. Mungu tayari ameshawachukua, wameshaenda kupumzika. Unabaki huku ulimwenguni wewe mwenyewe, aidha na wadogo zako ambao wanakufuata. Sasa ni muda mwingine unaweza kuhitaji mashauri ya baba yako na mama yako, na hawapo tena, umeshachelewa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kutangatanga, unakuwa mtu wa kutangatanga huko ng'ambo, huko ng'ambo. Unaenda Arizona, unaona Arizona ni pabaya, unakuwa sijui unakuwa Iowa, Iowa pabaya, oh naenda Kansas, Kansas pabaya, oh nirudi Texas, Texas nako unaona pabaya. Kwa hiyo kwa sababu haukupata baraka za wazazi, au kufuata mashauri ya wazazi, Maisha yako yanakuwa ya kutangatanga. Uliona wazazi maneno yao ni kama mkuki kwenye moyo wako. Uliona maneno ya wazazi ni kama wamekuja kupa sumu kali, na ukawa ni mtu wa kuchukia wazazi wako. Ukaona wazazi wako kuwa ni adui, ukaona wazazi wako kuwa hawakutaki kwa sababu ya mashauri. Kwa hiyo siku ya leo, kijana mwenzangu, kama unataka upate baraka, si maneno yangu, yameandikwa kwenye Biblia hii. Kama unataka upate baraka, kama unataka ufanyikiwe hapa chini ya jua, haiza katika maisha yako yote utakayofanya, kwa kazi ya mikono yote utakayofanya, kwa biashara vyote utakavyofanya, mradi wowote utakayofanya, kwa masomo utakayosoma, kwa kazi utakayofanya ya kampuni, heshimu wazazi wako, heshimu baba yako na mama yako. Haijalishi uko na nguvu kiasi gani, aidha ushakuwa mrefu kumshinda mama yako kiasi gani. Mama ni mama na baba ni baba, na hawezi wakabadilika kamwe. Baba na mama hawanunuliwi sokoni. Baba na mama hawanunuliwi sokoni, tufahamu hilo. Lakini mtoto anaweza akapatikana sokoni, lakini baba na mama hawawezi wakapatikana sokoni. Kiswahili najua kinaeleweka. Inaweza kuwa wewe mtoto umebaki ulimwenguni hauna baba. Aidha niseme kwamba hakuna mtoto ambaye anakuja hapa ulimwenguni ambaye hana baba na mama, lakini ujue ya kwamba hakuna baba ambaye anaenda kuletwa sehemu, anaenda kununuliwa sokoni na haja ambiliwe baba yako huyu. Huyo baba hayupo na huyo mama hayupo. Mbali baba na mama wanakuwa ni watu wako special kwa sababu yako, wanakuwa watu wako special kwa ajili yako, wanakufikiria wewe mambo mazuri, wanakufikiria mambo mema, mtoto wetu ataishi maisha gani? Lakini mtoto anayefikiriwa hayupo katika mafikiria ya wazazi wao. Ni ole wako wewe kijana ambaye utapoteza muda huu wa kusikiliza wazazi wako. Endapo utaona sura ya mzazi wako imetoka, endapo utaona sura ya baba yako imetoka, sura ya mama yako imetoka, unabaki hauna baba hauna mama, na umebaki na familia mrorongo ya watoto wadogo zako ambao wamekufuata, na wewe ndiye mtoto wa kwanza katika nyumba, na wazazi wameondoka, na bado akili zilikuwa hujajipanga vizuri, akili zako ulishindwa kuchukua fahari ya baba na mama kipindi wanakushauri, uliwaona ni watu bure kipindi wanakushauri. Ole wako utaangamia, ole wako utahangaika, utahangaika ndugu yangu, utahangaika kijana mwenzangu. Ni muda mzuri, ninakushauri uchukue nafasi katika muda huu, ukisikiliza video hii, uchukue nafasi katika muda huu, ujaribu hata kujipa nafasi ya kuikaa karibu na wazazi wako, usikilize maneno mazuri ambao watakuwa wanakupa mara kwa mara, yawe mabaya yawe mazuri, ni wewe mwenyewe utakayoyachuja. Mradi uelewe baba anasema nini na mama anaongea nini. Endapo hata wakiondoka, ujue kwamba nilikuwa na muda wa kuikaa na wazazi na niwasikiliza maneno ambao walikuwa wakiniambia. Na huku nyuma ninaamini kwamba utahangaika kamwe, utabaki na baraka tele.
Utabaki na maneno tele na utahangaika, utajipanga kimaisha, utakuwa ni mtu wa akili wa kifahari, kwa sababu mama yako na baba yako walikupa mambo ya maendeleo, walikupa mambo ya kujijenga, walikuambia jinsi ya kuishi na watu, walikuambia jinsi ya kuishi kanisani, wakakwambia jinsi ya kumfuata Mungu. Hayo yote hautahangaika endapo hata baba yako na mama yako wakiondoka pa chini ya jua. Kwa hiyo muda kama huu ninakuachia wewe kijana mwenzangu unayenisikia, chukua muda mchache wa kuikaa na baba ili upate kuchota maneno yao ambao watakupa, upate kuchota maneno yao ambao watakushauri, na hata kama hawana muda wewe wa kukuhita kukushauri, unaweza kuwa na muda wewe kuikaa nao na kuwakumbusha mambo fulani. Baba, mimi nilikuwa nataka munifahamishe kitu fulani, hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Ninaamini kwamba ni wazazi watakufahamisha, watasema mwanangu, kiukweli mambo kama haya yalikuwa hivi na hivi, mambo kama haya yalikuwa hivi na hivi. Tayari unakuwa uko unachota maneno kupitia wazazi wako, unachota maneno mazuri ambayo yatakujenga katika maisha yako. Nimesema ya kwamba tutaongelea neno vijana na pia tutaenda kwenye neno la uongozi wa kanisa. Tukisema kutii, hatuko kwenye familia tu, wala hatuko kwa watoto, wala hatuko kwa watoto kuheshimu tu wazazi. Twende kwenye hali ya kanisa. Tukiingia kanisani, zile tabia ambazo tunatoka nazo manyumbani tunaziingiza hata makanisani. Ikiwa wewe kijana ambao kama umheshimu baba yako nyumbani kwako au umheshimu baba yako nyumbani kwenu, hata kule kanisani unapokwenda, la hasha, usiamini hilo ya kwamba utamheshimu mchungaji wa kanisa, ya kwamba utamheshimu mzee wa kanisa, ya kwamba utamheshimu mwalimu wa kanisa, mbali utaona tu kwamba ni watu kawaida, ni watu kama wengine. Lakini ujue ya kwamba wale watumishi wa Mungu ambao wameteuliwa na Mungu tayari wameshakuwa wamepakwa mafuta ya Bwana, inabidi waheshimu, unabidi watii, kwa sababu tayari wameshakuwa na mamlaka ya kukuongoza wewe. Wako na maneno ambayo wanaweza wakakupa yakakujenga katika maisha yako. Haijasema kwamba mtumishi aliyeteuliwa na Mungu ana tabia gani, unamfahamu kwa hali gani, aidha unamfahamu kwa tabia gani, lakini